Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Saidi, tuko naye hapa bwana Saidi, tutazungumza naye mawili matatu na kubwa kuliko bwana Saidi ni ndugu yetu wa karibu, kuna vitu vinaendelea hapo najua.
Nani ndugu yako lakini?
Si wewe ndugu yangu au unatoka kwenye undugu?
Kama unaanza kuficha hilo swala mapema la mahusiano yetu.
Swala la nini na la mahusiano? Ah, sawa. Saidi ni mpenzi wangu jamani.
Hapo sawa.
Kwa yoyote ambaye yuko huko ajue tu Saidi ni mpenzi wangu mimi.
Hapo sawa.
Hapo umekubaliana naye?
Hapo sawa. Tuendelee sasa.
Sawa. Bwana Saidi ni ndugu yangu lakini pia ni mpenzi wangu. Nao pia hilo kaniambia niliseme. Sasa Saidi, kwanza habari yako?
Salama nakwaje?
Safi, maisha yanaenda.
Safi.
Kitambo.
Mtoto mpenzi wangu kitambo na nichanganya.
Hajapata nafasi ya kupiga umbea.
Ah, kwenye kamera sawa, kweli.
Hajapata nafasi ya kupiga umbea. Tuzungumzie kitu cha Alex kidogo, uzinduzi wake kidogo tu.
Amefanya kitu kikubwa, uzuri amegusa products za mambo ya skin na nini. Kuhusu swala lote la kupendeza ngozi na urembo kwa ujumla. Mimi nimpongeze, ni hatua nzuri. Ni hatua yake mpya ya biashara. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumsupport na support yetu haishii hapa. Tutamsupport kuanzia leo na kuendelea kuhakikisha anafikia yale malengo ambayo amejiwekea kwenye biashara yake.
Okay.
Yeah. Na so Alex tu, si ni kawaida yetu kusupport kila mtu ambaye anahitaji support yetu kwenye movement zake.
Okay. Hivi wanaume nao pia wanaruhusiwa kupaka skin care zile wanaita?
Sasa sijajua kama wanaruhusu au hawaruhusu, ila mimi natumia.
Kumbe unatumia. Unatumia skin care.
Yeah, niko hivyo.
Ile ya kupaka sijui vitamin C.
Kuna ile unadondoshea hivi.
Ya hivi.
Vitu vyangu hivyo.
Vitu vyako kabisa hivyo. Ah, Saidi.
Kama ni swala kikao kimekataa waniambie, ila nilikuwa sijui utaratibu. Mimi ninachojua ni sawa.
Unachojua ni sawa. Lakini sijawahi kusikiaga kama wanaume nao pia wanaruhusiwa kupaka skin care.
Nitakupiga wanatumia mbona?
Wewe ndio umeniambia sasa hivi.
Kwenye bajeti zangu mimi bajeti ya ngozi yangu pia ipo.
Okay.
Yeah, sure.
Kwa maana ngozi yako inatumia kiasi gani labda?
Sasa kwenye masuala ya kiasi siwezi kusema. Kwa sababu sasa hivi pia sitatumia hela nyingi kwa sababu si Alex yupo.
Kwa maana ipi?
Yaani hata kama sina hela daftari langu, kama sina hela daftari langu litakuwepo tu pale.
Unakuja kukopa. Ah, sema kweli. Okay.
Kwa Alex.
Daftari lako la kwenda kukopa.
Hai.
Unaenda unaandikishwa pale, maisha yanaendelea.
Kwamba kaka nikipata hela nitakuja nitaleta. Nipe kwanza hayo nipe hizo ni zinaitwaje?
Zero skin care.
Nipe hizo nanili no, kuna jina lake.
Inaitwa Iret Cosmetics.
Nipe subiri kwanza. Nipe hizo product nitakuletea nikipata hela.
Nitakulipa tu, haina shida. Hata kama nitachelewa.
Kwanza nitakimbia kila siku nashinda Instagram.
Hapo sasa. TikTok masaa yote.
Siwezi kukimbia na hela ya Alex.
Sawa sawa. Bwana, mi katika kitu ambacho natamani ukizungumze kidogo tu hata kwa uchache, watu wanaoana bwana Saidi. Mi nilitegemea huu mwezi wa Ramadhani nisikie Saidi naye ameoa.
Sasa ndoa, unajua ndoa sio kuoa eti uoe kisa fulani kaoa. Alafu ndoa ni baraka na baraka waga uipangi, baraka waga inakuja tu. Yaani unaweza tukalala hapa nikakwambia mimi naoa kesho kutwa kwa sababu baraka ndoa inakuwa imefika kwangu. Sasa uwezo kusema eti hangaika kutafuta ndoa utaipata, ila kama ni baraka yako from nowhere tu anatokea mtu anaoa, anakuoa vizuri.
Imefika.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Katika kitu ambacho Mungu amebariki sana Zaylissa bwana. Zaylissa amebarikiwa swala la ndoa.
Kwa Zaylissa kaolewa na wajina. Sasa ni hatari kabisa.
Kaolewa na Saidi, mimi nataka niseme bwana, kaolewa na wajina wako Zaylissa na baraka zake.
Mimi nimpongeze Zaylissa, lakini cha pili amebahatika. Unajua kina Saidi tumenyoka. Yeah, kwa hiyo Zaylissa amebahatika.
Kwenye hilo swala nakuaminia.
Niwaambie tu wadada pia wachangamkie bahati, maana Saidi ni pia nipo.
Saidi, hebu sio kwanza. Wadada changamkie bahati, Saidi wewe umebaki.
Maana Saidi mwenzangu kaishaoa, nimebaki mwenyewe. Sasa chelewa chelewa unakuta Saidi sio wako.
Uko peke yako. Wakute mwana sio. Ila itauma hiyo.
Nikiwa utaumia?
Sasa si michepuko unajua hilo. Subiri kwanza Saidi, katika kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa ni baada ya Zaylissa akatoka kwenye ndoa hii anaingia kwenye ndoa hii. Kwa sasa hivi tukipiga mahesabu Zaylissa tayari ana ndoa ya 5 ujue. Watu wanasema.
Mimi namshauri Zaylissa aendelee kuolewa mpaka atakapopata ndoa yake sahihi. Hata kama akiona hiyo itamchanganya, ila anajua hii ni ya mwisho. Kama itamchanganya pia achika Zai, tafuta mume, olewa.
Tu. Kwa sababu maisha ndio haya haya.
Olewa eh. Sasa unajua tunamshangaza Zaylissa kwa kuwa anaolewa anaachika.
Unachaje kuolewa?
Ila kuna watu hawaolewi, ila kila siku kwenye mahusiano yao wanaachika. Mtu ameshaachika na wanaume zaidi ya 20, alafu anamshangaza Zaylissa sijui ndoa yake ya tatu ya pili.
Ya 20 au 30.
Unakuwa utumia akili.
Unakuwa utumia lakini kweli. Hebu nena jambo bwana. Kuna watu wanamsema sana Zaylissa kwenye swala la ndoa. Zaylissa anaolewa sana, lakini akienda kwenye ndoa hazai, atulete mtoto at least kwenye ndoa hii afanye angalau hata maajabu.
Ndoa ni baraka ya kwanza, mtoto ni baraka nyingine. Mungu kama ameshambariki ndoa, ikifika stage anataka kumbariki mtoto anapata tu.
Ni
Watu wamekaa kina Ibrahimu wamekaa sijui miaka 90 na ngapi wana watoto wakuja kupata watoto uzeeni.
kupata mtoto uzeeni.
Zaylissa hata miaka 20 hana. Unajua Zaylissa miaka 18.
We.
Sasa mimi nakwambia mwanangu Zaylissa. Zaylissa mtoto mdogo.
Zaylissa miaka mingapi?
18.
Tuseme inawezekana au 17.
18, 18 mwaka huu kafikisha 18.
Ah, mwaka huu kaingiza 18. Sawa sawa. Sasa tunasema anakuwa mtu mzima, atulie kwenye ndoa.
Yani nyinyi mnachanganyikiwa na urefu.
Ah.
Urefu sio miaka.
Okay. Sawa sawa.
Sasa mbona Kagere hajafikisha miaka 30?
Nani? Nani hajafikisha miaka 30?
Meddie Kagere.
Wewe hebu kuwa serious kwa hilo swala, kuwa nao serious.
Sasa kijana bado mdogo kabisa.
Hebu rudia tena.
Kijana mdogo kabisa yule Meddie Kagere.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
24 sijui.
Mi nilijua 16, 17 hivi.
24 zaidi. Bado kijana mdogo kabisa. Yaani unaweza kuona mzidi Medi.
Inawezekana.
Yes.
Namzidi mwaka mmoja.
Sasa unaona. Zaylissa ni mrefu tu sio mkubwa jamani. Mwacheni aolewe. Au mtu kaolewa juzi hajamaliza hata honeymoon mshaanza maneno.
Washaanza kuongea watu wana wengine, subiri nikwambie, wengine wanasema kaolewa kwa sababu ana mimba, ndio maana kaulazimisha ndoa ya haraka haraka.
Mwacheni mtu amalize kutumia asali, maziwa.
Wengine wanasema ndoa yake ya uji, kwa nini aolewe katikati ya mwezi wa Ramadhani?
Wamejuaje ana mimba? Sasa Zaylissa aliolewa ndoa ya uji anaenda kufunga akiwa kwenye ndoa yake na mtu anaenda kufunga akiwa mzinifu, nani anapenda? Mimi niko upande wa Zaylissa.
Nalo ni hilo swala naliamini.
Zaylissa, olewa mamangu, ndoa ya uji tayari, hiyo ikishindikana tulia. Inayofuata tutapiga ya maji. Kwa kuna muda tutapiga ndoa ya bila kula.
Rudi si. Tapiga ndoa.
Ya bila kula, yaani cha msingi tu ile nimekubali walete.
Sawa sawa. Hiyo ndio inayotakiwa.
Ndoa alafu ndoa so ndoa yenye chakula sio sehemu. Alafu ndoa sio chakula, ndoa ni watu watano tu walioshakamilika pale walete.
Inatosha sana. Sawa, nena nao jambo mashabiki zako.
Kama nilivyowaambia mwanzo, Saidi changamkeni.
Umebaki peke yako.
Cha pili Zaylissa apumzishwe jamani. Juzi nimwambia Zaylissa wanapungua, kumbe ni maneno ya watu. Hebu mwacheni dada wa watu.